Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie maana nimekupesa. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, kama ni kaunti yoyote ile ambayo unatazama katika taifa letu la Kenya, nifahamishe unatufuatilia ukiwa katika kaunti gani. Ikiwa uko mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe unatutazama kutoka taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Sasa kumechemuka vile tunapozungumza sasa hivi, Rais William Ruto yuko katika taifa lile la Marekani, New York, kwa mkutano ambao unajulikana kuwa 7th Summit of the Committee of 10 Heads of State, na alienda na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na wengine, lakini ameweza kusomewa akiwa katika taifa lile la Marekani. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua nani amemsomea, amemsomea kivipi na sababu ni zipi ziliweza kuchangia Rais William Ruto kusomewa akiwa katika taifa lile la Marekani. Lakini kabla Rais William Ruto aelekee taifa lile la Marekani, kuna kile ambacho alizungumza hapa Kenya ambacho kiliweza kusababisha kusomewa. Naomba nikukumbushe ni kipi ambacho alizungumza, kisha baadaye nitachanganua kwa undani baada ya kukueleza nani amemsomea na sababu ni zipi akiwa katika taifa lile la Marekani. Lakini kabla niweke hizo sauti ambazo zinaenda kuunda msingi wa yale ambayo naenda kuzungumzia haswa katika kanda hii, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kitufe ama alama ya kidole ama kitufe cha kupenda hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe uta subscribe, nitashukuru na barikiwa kwa kutii ombi langu. Rais William Ruto kabla aende katika taifa lile la Marekani, hivi ndivyo aliweza kumsomea Rigathi Gachagua.
Wacha mambo ya hekaya ya Abunuwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA, hamuwezi kusimamisha transformation ya kilimo, hamuwezi kusimamisha nchi yetu. Si mmesikia mtu mwingine tapeli anasema ati atakuja kusimamisha hii affordable housing? Ni mjinga si mjinga? Ni mshenzi si mshenzi? Ni mpumbavu si mpumbavu? Ni mjinga zaidi. Hana mpango wa afya, hana mpango ya kusomesha watoto wetu, hata na akili hana. Anasema anataka kuongoza taifa letu. Mtu mpumbavu mshenzi kama huyo anaweza kuendesha taifa ya nani bwana?
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Alimlenga Rigathi Gachagua vile umesikiza. Baada ya yeye sasa kuelekea taifa lile la Marekani, ameweza naye pia kusomewa. Nani amemsomea? Sio mwingine ila tu Justin Muturi aliweza kumsomea Rais William Ruto akiwa katika taifa lile la Marekani. Hivi ndivyo aliweza kumsomea, tusikize.
Rais wa nchi unasimama mbele za wananchi pale Mombasa mchana, unatukana mtu ambaye miaka 3 juzi tu wewe mwenyewe ulisimama mbele ya Wakenya ukatuambia huyu is a serious organizer, serious debater, grassroots mobilizer. Hayo maneno si Ruto alituambia kuhusu Rigathi wakati alisema huyu ndiye nataka awe running mate yangu. Kwani Ruto labda kuna kitu inaenda imeleta shida kwa kichwa, eh? 3 years down the road unatuambia ati ni mjinga mpumbavu. Surely president mzima wa nchi, what example are you setting for the youth of this country? Mtu anaitwa Ruto lazima aende nyumbani.
Umesikiza vile ameweza kunena yeye mwenyewe. I want to put this into perspective so that we can understand why Justin Muturi has decided to attack his former boss, President William Ruto. Kwa nini anamsomea aliyekuwa mkubwa wake? Number one, 2027 politics.
Kwa sababu sasa hivi tumebakisha miaka 2 ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa katika taifa letu la Kenya. Mrengo wa upinzani ambao unahusisha Justin Muturi, Rigathi Gachagua, Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na viongozi wengine wanajaribu mbinu zozote kuhakikisha ya kwamba Ruto haendi kuchaguliwa kwa mara ya pili katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ndio maana wanaendelea kumfuatilia kila wakati na kumkemea na kumsomea, hata akiwa katika taifa la Kenya, hata akienda ng'ambo, wanaendelea kutoa mashambulizi ya kurusha vijembe dhidi yake. Kwa hivyo siasa hizi ndio zimesababisha haya yote kushuhudiwa. Namba 2, kwa nini Muturi anamsomea Rais William Ruto? Political revenge, yaani wanataka kulipiza kisasi haswa katika sekta ya siasa. Kivipi? Muturi alikuwa waziri wa utumishi wa umma katika serikali ya Rais William Ruto. Baada ya Muturi kuonyesha nia ya kutounga mkono serikali ambayo alikuwa anahudumia, Rais William Ruto aliweza kumsimamisha kazi, akamfuta na nafasi yake ikachukuliwa na Geoffrey Ruku. Na Rigathi Gachagua, ikumbuke kwamba aliweza kuchaguliwa na Rais William Ruto katika tikiti moja ya chama cha UDA, lakini baada ya miaka 2 akaondolewa afisini. Kwa hivyo vile inasemekana kwamba Ruto aliweza kuwasaliti viongozi hao wawili, nao pia wanataka kuhakikisha ya kwamba wamelipiza kisasi kwa kusema ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 lazima Ruto aende nyumbani, lakini kisheria, kwa sababu wanasema ya kwamba wameungana United Opposition kuhakikisha ya kwamba in the next general elections 2027 Ruto is going home through the ballot. Ndio maana tumeshuhudia Rigathi Gachagua yeye mwenyewe akitoa ahadi hapa na pale akisema ya kwamba is going to sacrifice politically to make sure Ruto is a one-term president. Tumsikize.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Kwa hivyo viongozi hao wawili wanataka kuungana, ndio maana wanasema hawawezi kuseparate, ila tu wataunga mmoja ambaye atapeperusha bendera katika mrengo wa upinzani ili kukabiliana, kupambana na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. What do you think? Watashinda William Ruto kwa debe 2027? Taniandikia katika sehemu ya maoni. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. I'm requesting, if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll receive a notification which will inform you that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.